Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah la abghi bihi badala hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala. Thumma salatu wassalamu ala khairil wara wa ala sadatina alihi wa sahbihi al-fudala. Amma ba'd. Ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi wa tatu Rabiul Awwal mwaka 1447 Hijria, sambamba na tarehe 27 mwezi wa 8 2025 Miladia, ndani ya mwendelezo wa durusi zetu za kitabu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam, na leo tuko katika mlango unaosema babu salati aljamaati wal imama, babu salati aljamaati wal imama, babu salati aljamaati wal imama, babu salati aljamaati wal imamati, mlango unaoelezea swala ya jamaa kadhalika na masala ya uimamu. Hadithi ya mwanzo ambayo tuanza nayo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar. An Abdullah ibn Umar, an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema salatu aljamaati afdalu min salati alfadhi bi 27 daraja, swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya anayesali pweke peke yake kwa daraja 27. Muttafaqun alayhi. Hapa kwenye swala ya jamaa alulamau mukhtalifuna fi hukmiha, ay fi hukmi aljamaa, wanachuoni wametofautiana kuhusu hukumu ile jamaa, kama alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ya kwamba alulama ikhtalafu fiha ala thalathati aqwal, wanachuoni wametofautiana kuhusu hiyo swala ya jamaa kunako juu ya kauli tatu. Faminhum man qala innaha sunnatun muakkada, kuna katika wanachuoni waliosema kwamba swala ya jamaa ni sunna ambayo imekokotezwa. Wa minhum man qala innaha faradhu kifaya, na kuna waliosema kwamba nini, faradhu kifaya tu, faradhu kifaya. Kadhalika wa minhum man qala innaha faradhu aini. Na ukiangalia hapa ni faradhu kifaya kwa maana kwamba idha qama bihi al-ba'd saqata al-ithmu 'anil baqin, wakilisimamia hilo jambo baadhi ya watu basi madhambi wengine pia huwaporomokea. Mfano kama swala ya nini, salatul mayit au salatul jinaza, ile swala ni faradhu kifaya hukumu yake. Wakiswali baadhi ya watu kumsalia maiti ambao hawakumsalia hawapati dhambi, ila wakiacha wote kutokumsalia wote wapata dhambi. Hii ndiyo faradhu kifaya ilivyo. Anayeacha hapati dhambi, anayefanya anapata thawabu, na yule anayefanya anamuondoshia dhima ambaye hafanyi, ila wakiacha wote wapata dhambi wote. Hii ndiyo faradhu kifaya. Na hakuna waliosema kama ni faradhu ain, faradhi ya ulazima kwamba kila mmoja atatakiwa afanye kwa mujibu wa yeye kama yeye. Sasa lakini hii sio hukumu ya swala, ni hukumu ya kule kuswali jamaa kwenye hiyo swala. Kuna khilafu kwamba zile swala tano ni wajibu zote lazima, yani as-salawatu al-khamsu kulluha wajiba, zote zile ni wajibu. Ama kwenye ule upande wa kuja kuelezea hizi swala, ile jamaa ile, wakati wa ziswali hizi swala za wajibu, jamaa yake ni wajibu. Hapo ndio kuna nini, kuna khilafu baina ya ulama. Walakin alqawl arrajiha min hadhihi alaqwal, lakini kauli yenye nguvu kwenye kauli hizi, kauli yenye nguvu kwenye kauli hizi, annaha faradhu ainin, Kwamba ni fardhu ain kwa kila mmoja, kama ai annahu wajibun ala kulli muslimin min arrijali an yusalli ma'a aljamaa, kwamba ni wajib kwa kila Muislamu katika wanaume aswali kwenye nini? Aswali kwenye jamaa, aswali pamoja na jamaa. Hii ndiyo hukumu yake pamoja na khilafu zilizopo kwenye hilo. Kadhalika muttafaqun alayhi, hadithi imetaja Imam Bukhari kadhalika na Imam Muslim. Ameitaja Imam al-Bukhari kadhalika na Imam Muslim. Kadhalika Sheikh Fawzan ana maelezo hayo, anasema kwamba yeye maelezo yake ni haya kiufupi kwamba swala ya mtu inafaa akiswali peke yake, lakini anapata dhambi kwa sababu kaacha wajibu. Pia akasema hivyo. Maelezo yanafikiana na maelezo ya Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Walahuma ay al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah Allah amridhie, bi 25 daraja juz'an, maana kwamba kwa vifungu 25, hiyo haikuja 20 na ngapi? 27. Kadhalika wakadha lilbukhari an Abi Sa'id wa qala daraja, na vile vile ana al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Sa'id na amesema kwamba daraja, ametoa tamko hili kwamba yazidiwa kwa daraja ngapi? 25 ama 20 na ngapi? 7. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah Allah amridhie. Haya ndio yanaonyesha miongoni mwa hadithi ambazo zinaonyesha wajibu wa swala ya jamaa hii tumeisoma. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie kwamba hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema walladhi nafsi biyadihi, na hapa kutokamana au kuhusu yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake. Laqad hamamtu an amura bihatabin fayuhtatab, hakika nimekusudia kuamrisha mzigo wa kuni ukusanywe, upatikane kirundo na mzigo wa kuni hivi ukusanywe. Thumma amura bisalati fayuadhana laha, kisha niamrishe swala iadhiniwe, kwa maana kwamba patangaziwe ile swala kwamba atakiswaliwe kwa adhana na ikama yake. Thumma amura rajulan fayaumma nnas, kisha nimuamrishe mtu awaswalishe watu. Thumma ukhalifu ila rijalin, kisha niwaendee wanaume, la yashhaduna swala, ambao wao hawashuhudilii swala ya jamaa hiyo. Fauharriqu alaihim buyutahum, kisha nikawachomea majumba yao, Maana hapa kwamba alikusudia ndiye akawa nini, akawachomea majumba. Bali baadhi ya ulama wakasema kwamba kama laiti wameacha sunna, kwa nini mtume aseme akawachomea majumba yao na wameacha sunna? Kwa nini mtu aache sunna basi kana sunna aambiwe kwamba akachomea nyumba yake? Kwa maana ni kukaribia na kusema kumuua tena hivyo. Ila wanasema ulama kilichomzuia mtume asifanye ni vitu viwili: kuhofia kwamba katika majumba kuna watoto na wale ambao wao jamaa sio wajibu kama wanawake. Ndio sababu zilizomzuia mtume asilifanye hili, ila alikuwa kashakusudia atakafanya. Kisha akasema mtume, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, lau ya'lamu ahaduhum annahu yajidu arqan saminan, lau kwamba angelijua mmoja wao kama atapata mfupa wenye nyama ulio mnene, au mirmataini hasanataini, au atapata na almirma. Ukiangalia kwenye upande wa tarjama, ma baina dhal aisha, ni ile sehemu ambayo iko baina ya mbavu mbili za nini, za mbuzi. Kwa maana kama utamkata ule mbuzi alafu mpasue ile sehemu ubavu ule, kama mtu anaona kwamba nikienda kule nitakuwa ubavu kipapatio cha mbuzi kile au ile mbavu ambayo iko maeneo hayo nipewe kwa ajili ya kusali jamaa, La shahida la isha, angelishuhudia hii swala ya isha na yeye singelikaa nyuma, kwa sababu ona kuna kipapatio hivyo, au kwamba yeye atapewa nini? Atapewa mfupa ambao una nini? Una nyama, kwa maana tena mnene hivyo. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Na Sheikh al-Bassam anasema ajma'a al-muslimuna ala mashru'iyyati salati al-jamaa wa annaha min afdali at-ta'at wa innama ikhtalafa al-a'immatu fi hukmiha faqad taqaddama anna al-a'immata ath-thalatha yarawna anna salata al-jama'ati sunnatun muakkadatun la wajiba wa dhahaba al-imam Ahmad ila annaha wajibatun ala al-a'yan. Maelezo hayo yako wazi kwenye hilo, maelezo yako wazi kabisa. Lakini kadhalika vile vile muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari, tamko la Imam al-Bukhari pamoja na kwamba ameipokea pia Imam Muslim. Wa anhu radiyallahu anhu, na kutoka kwake Abu Huraira Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, athqalu salati ala almunafiqin salatu al-isha, swala iliyokuwa nzito zaidi kwa wanafiki ni swala ya isha, wa salatu al-fajr, na swala ya alfajiri. Na Sheikh Fauzan anasema hiyo almunafiqin jam'u munafiq, ningi waneno wa munafiq. Wan nifaq huwa idharu alkhairi wa ibtanu sharri ma'khudhun minan nafiqa. Kisha akasema faljurbu' au alyurbu' huwa hayawanun saghir kana yaj'alu lahu babaini lijuhrihi babun wadihun wa huwa madkhalun rasmiyun wa babun litawari'i yu'addu wa yuj'alu lahu qishra khafifa tughatihi fa idha ma husila min albabi arrasmi kharaja min babi at-tawari wa hadha albabu yusamma an-nafiqa, yani mahalla al-khuruj. Hapa kaelezea kwamba ili neno limetokamana na tamko an-nafiqa. An-nafiqa na an-nafiqa ni tundu la al-yurbu, na al-yurbu ni mnyama ambaye kafanana kama panya. Tofauti alivyo ule huyo panya na al-yurbu au al-jurbu, ndio huyo huyo, ima al-yu au al-ju. Panya yeye miguu yake ya nyuma na vile vikono vyake vya mbele vyote viko sawa, ila huyu al-yurbu au al-jurbu vile vya mbele viko vifupi sana. Huyu sasa alikuwa akitengeneza matundu hayo mawili, tundu moja ni tundu la kuingilia na moja ni la dharura. Kwa maana ukija ukimbana huko kwenye la kuingilia uko na la dharura, huyo atoka akimbia, anafanya hivi. Sasa lile tundu aliloliweka la dharura ile yusamma nafiqa, maana la kujifichia, kwa maana mahallul khuruj, sehemu ya kutokea. Fanifaqu huwa alkhuruj, nifaq ni kule kutoka. Wa minhu summiyat nafaqa, na kutoka kwenye maana hiyo ndio kumeitwa nafaqa, ile posho ambayo ndio hutolewa. Liannaha takhruju min yadi sahibiha, kwa sababu yatoka kwenye ule mkono wa mwenyewe. Haya ni maelezo ya Sheikh Fauzani, Allah amhifadhi, kwenye tamko ala almunafiqin, ni tamko almunafiqin. Walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwan, na lau kama wangelijua yale ambayo hupatikana katika swala mbili hizo katika ubora na fadhail, wangeliziendea hata kama kwa kusota. Hata kama kwa nini? Kwa kusota hivyo. Muttafaqun alayhi. Wa anhu qala, na kutoka kwake Abu Huraira amesema ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajulun, alimwendea mtu mtume. Mafaulu katanguliza fa'il kacheleweshwa. Mtume aliendewa na mtu a'ma, aliyekuwa kipofu. Mtu ni kipofu ambaye ni Amr ibn Ummi Maktum. Huyu alimwendea radhiallahu anhu Anasema baada ya kumwendea Mtume, faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, innahu laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid, hakika mimi sina mtu ambaye ananipeleka wapi? Msikitini, sina huyo mtu. Farakhasa lahu, Mtume akamruhusu basi swali nyumbani. Falamma walla, pindi yule mtu alipogeuka, daahu, akamuita. Faqala, Mtume akamwambia, hal tasma'u nidaa bisala, je, wasikia ile adhana, ule mlingano kwa ajili ya swala au usikia? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala ay sallallahu alayhi wasallam, faajib, Mtume akamwambia basi ukisikia huo mlingano huo fanyeje? Itikia wito, itikia wito. Rawahu Muslim. Sasa huyu ni kipofu, mwingine naye aamua tu kwamba sasa baadaye sasa naona usingizi, acha kwanza lale kidogo. Wallahu almusta'an, sallallahu an yaghfira lana khatayana. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka Abdullah ibn Abbas Allah amridhie, ni Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallam, qala, amesema man sami'a an-nidaa falam ya'ti fala salata lahu illa min udhrin, yoyote atakayesikia an-nidaa, mlingano ule wa adhana, kisha asi nini, asiende kwenye huo mlingano akauitikia, huyu akija akiswali hana swala isipokuwa kama alikuwa na dharura. Fala salata lahu ay in salla, isipokuwa kama alikuwa na dharura. Rawahu Ibn Majah wa Daraqutni wa Ibn Hibban wal Hakim wa isnaduhu ala shart Muslim, lakin rajaha ba'dhum wafqahu. Ndio maelezo ya ulama kwenye hilo, kwa maana kwamba sio sawa hicho kitu. Kama alivyosema kwamba Ibn Uthaymeen pia akasema mtu atakiacha sala pasi na dharura na ikampita kwa maneno kama haya, hawezi akailipa hata kama atasali miaka yake yote, ile moja akairudia tena mpaka atubie, sababu katenda kosa ambalo kubwa sana. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, yeye wakati wake. Sasa hilo sio jambo la sawa. Wa an Yazid ibn al-Aswad radiyallahu anhu, na kutoka kwa Yazid ibn al-Aswad Allah amridhie, annahu salla ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam salata as-subhi, kwamba yeye aliswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam swala ya asubuhi. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha huwa birajulaini lam yusalliya, pindi alipomaliza Mtume kuswali salatu subhi, punde kuna watu wawili ambao hawajaswali. Fadaa bihima, Mtume akaagizia waletwe. Hapa sio fadaa lahuma au fadaa alaihima, fadaa bihima, kwa maana akawaagizia waletwe, akatumiliza watu wawalete wale, kwamba hebu watu fulani waleteni, niagizisheni waje. Fajia bihima, wakaletwa wawili hao, wakaletwa wawili hao. Tarudu faraisuhuma, ikiwa zinatetemeka zile sehemu zao za mabega, zile tetemeka zile bega baina ya mabega na mbavu, zile sehemu zinapatikana baina ya mabega na mbavu, kwa zinatetemeka, ita farais, na mufaradi yake ni alfarisa. Alfarisa alluhmatu allati baina jambi dabbati wa katifiha, huitwa nini? Alfarisa. Kadhalika faqala huma, akamwambia ma mana'akuma an tusalliya ma'ana, ni kipi kilichokuzuieni nyinyi kuswali pamoja nasi? Tena kwenye alichokiongea hapa Mtume, Sheikh Uthaymeen kasema subhanallah. Nani Sheikh Fauzani Allah mhifadhi anasema yambaghi liduati wal amirina bil ma'rufi wan nahina 'anil munkar an yaqtadu bihi sallallahu alaihi wasallam, yapasa kwa walinganizi na wanaoamrisha mema na kukataza maovu wamuige Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an ya'khudhu min hadha alhadithi adaba ad-da'wa, na wachukue katika hii hadithi hii adabu za ulinganizi hivi kabisa. Sababu Mtume moja kwa moja hapa hapa hakuwa hukumu wao, aliuliza kwanza, pengine kuna sababu ya kimsingi ambayo imewapelekea wasiswali. Hivyo pia ni dai anatakiwa awe na uslubu mzuri. Qala, wakasema qad sallaina fi rihalina, bwana sisi tushasali majumbani kwetu, tukiswali sisi majumbani mwetu.
Na pia rihala hutafsiriwa vipando, lakini hapa ni majumba. Qala, Mtume akasema fala tafala, msifanye hivyo. Idha sallaituma fi rihalikuma, mtakaposwali majumbani kwenu. Thumma adraktuma al-imama walam yusalli fasalliya ma'ahu, kisha mkamdiriki imamu hajaswali na hajakamilisha ile swala, basi swalini pamoja naye. Lakini hii itakuwa sunna kwa sababu wajibu mshaiswali tayari. Fa innaha lakuma nafila, hakika hiyo swala itakuwa kuna hii sunna. Wao swali salatu al-asr ya wajib, ambao ni yani alaihim wao wajiba, juu ya wao hiyo swala ni wajibu, lakini juu yako wewe ni sunna kwa sababu si swali. Rawahu Ahmad wal lafdhu lahu wa thalathatu wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Kadhalika wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka Abu Hurairah Allah amridhia amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika amewekwa imamu ili afatwe. Imamu amejaliwa na kuwekwa pale alipowekwa pale ili afatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, imamu atakaposema Allahu akbar, nyinyi pia sema nini? Allahu akbar. Na hapa Mtume akatumia fa ya atfi ambayo tufidu tartiba biduni madha atarahi, kuonesha kwamba akileta takbira tu imamu anasema Allahu akbar, Allahu akbar, wewe nenda hivyo, isipokuwa kwamba kuna kipande kidogo ambacho kikamilisha kisha ukamfuata, sio kwamba ndio waanza ukasema ngoja mimi ni mukhalifu nani, ni mukhalifu imamu. Kama nilimsikia, kuna baadhi ya fatawa nyingine, nilimsikia baadhi mmoja miaka hiyo ikisema kwamba mukhalifu tu imamu. Sasa hadithi hii si haijui. Elimu mpana, kad yumkinu an ya'lama ashiyaa wa yaghiba anhu ashiya, vile vile huenda akajua vitu kisha kuna vitu vingi havijui, inawezekana hivyo, au ndio madhehebu yao yalivyo hivyo, au lile pote lao lilivyo lipo hivyo. Wallahu a'lam, hilo silifahamu. Wala tukabbiru hatta yukabbir, na wala msiseme Allahu akbar bila mkaleta takbira mpaka yale takbira. Wa idha raka'a farka'u, na atakapo rukuu nanyi fanyeni nije, nanyi pia rukuuni naye huyo imamu. Wala tarka'u hatta yarka'a, na wala msirukuu mpaka atakaporukuu. Wa idha qala sami'a Allahu liman hamidahu faqulu Allahumma rabbana lakal hamd, atakaposema sami'a Allahu liman hamida, nyi semeni kwamba Allahumma rabbana lakal hamd. Tulisema samia hapa ina maana gani? Samia kwa maana ya, tukasema kwamba kuna tofauti gani baina ya ile samia ya kusikia kwa sikio na hii samia ya kuitikia, kuna tofauti gani? Nitoa maelezo ya Sheikh Fauzani ya kilugha hapa kuhusu hili jambo. Tulisema kwamba kitendo samia kikitaadda pasi na wasita, mfano laqad samia Allahu qawla alladhina qalu. Hapa haikuja hii aya laqad samia Allahu li kwa kuja lamu, la, kumekuja qaula maf'ulu mubashar, lakini ikija samia fulanun li aliyin, kwa maana istajaba lahu, muitikia. Ikitaadda kitendo na lam hiki samia ina maana ya istajaba, lakini kikitaadda pasi na wasita kikaja tu mfano sami'tu Muhammadan, mmemsikia kwa masikio hii, sami'tu li Muhammadin, alinitaka kitu nikamuitikia. Hiyo ndio tofauti. Kadhalika wa idha sajada fasjudu, na atakaposujudu imamu nanyi pia fanyeneje? Sujuduni. Wala tasjudu hatta yasjud, na wala msisujudu mpaka imamu naye atakapo nini? Atakaposujudu. Wa idha salla qa'iman fasallu qiyaman, na atakaposali kasimama imamu basi nanyi swalini hali ya kuwa mmesimama. Wa idha salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'in, na atakaposali kakaa nanyi swalini kuwa mmekaa hivyo nyote. Na hapo kuna maelezo Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema hivi, anasema katika maelezo yake ambayo ni maelezo mazuri sana, na hata ukiangalia pia Sheikh Fauzani pia ana maelezo mazuri kanya sana kwenye hili, lakini tunachukua Sheikh Fauzani, idha intaha al-imamu ila as-sujudi ala al-ardi falmamumu yanbaghi an yakuna An yakuna qa'iman hatta yasjuda al-imam. Tuwasherehesha hadithi, atakapomalizikia imamu akakomekea kwenye kusujudu ardhini, yapasa kwa maamuma naye abakie kwa kasimama kwanza mpaka atakaposujudu nani imamu ala al-ardhi, kwenye ile ardhi. Fa idha wasala ila al-ardhi fa inna al-ma'muma yanhattu bis-sujudi ba'dahu, atakapofika imamu katika ardhi, maamuma yeye ndio ataporomoka kwa kusujudu baada yake. Wa hakadha fi baqiyati af'ali salati wa aqwaliha, hivi pia katika baki ya nini ya vitendo vya swala na maneno yake yale ya swala hivyo. Lakini yadullu alhadithu, Sheikh Uthaymeen anasema hivi hadithi hii ala anna sabqa ila rukni idha ta'ammadahu al-insanu batalat salatuhu. Hadithi yajulisha kwamba kule kutangulia kwenye nguzo atakapokusudia kulifanya hilo mwanadamu sala yake imebatilika, akamkhalifu imamu akaenda kwenye nguzo nyingine. Wama idha lam yata'ammadhu, ama itakapokuwa hakulikusudia hilo, kama lau samia sautan fadhannahu takbiran liimami, kama mfano kama kasikia sauti alafu kaidhania kwamba ni takbira imamu yake, kumbe ni watoto nje huko. Mfano akaidhania kwamba ni takbira ya imamu, faraka, kisha akaruku, kumbe imamu hajasema Allahu akbar. Huyu fa inna salatahu la tabtul, hakika sala yake haibatiliki, liannahu ma'dhurun biljahli, kwa sababu yake kwa dharura kwa kule kutokunini kujua. Kwa tumeona hapo. Rawahu Abu Daud wa hadha lafdhuhu, alimtamko lake alimamu Abu Daud, na yeye ndo kaipokea, na asli yake hadithi hii wasluhu fi as-sahihaini. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wasallam raa fi baadhi ashabihi taakhuran. Hii hadithi imeshatangulia. Aliona kwenye baadhi ya masahaba zake kuchelewa kuja katika swala hivyo. Faqala taqaddamu fa'tammu bi, akamwambia Mtume tangulieni kisha mnifuate mimi. Waliyatamma bikum man ba'dakum, na akufuateni nyinyi wale ambao yule ambaye atakuwa baada yenu nyinyi, nyuma yenu akufuateni nyinyi. Rawahu Muslimun, rawahu Muslimun. Kisha akasema wa an Zaid ibn Thabit, hadithi nyingine kutoka kwa Zaid ibn Thabit qala, amesema ihtajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hujratan bi khasafatin. Mtume sallam alijitengenezea sehemu ya chumba, na khasafa ni aina miongoni mwa aina za nini, za yale matandiko ya chini. Kuna sehemu ambayo ilikuwa ni ya tandiko, alijifanyia kama chumba na sehemu ya nini ya kuswalia. Fasalla fiha, akaswali kwenye nini, kwenye sehemu hiyo. Fatathabaa ilayhi rijalun, wakamfuatilia mtume yeye watu wengi sana. Wajau yusalluna bisalatihi, na wakaja wao na nini, wanaswali kupitia swala yake yeye kama nani, maamumun, na mtume kama imamu. Alhadith, hadith maana inaendelea. Kadhalika wafihi, na ndani yake afdalu salati almar'i fi baitihi illa almaktuba, bora ya swala ya mtu ni nyumbani kwake, sala za sunna zote isipokuwa ya faradhi tu. Bora hiyo wapi? Msikitini, kwa mwanaume. Kwa mwanamke hata ya faradhi bora nyumbani, bora nyumbani. Muttafaqun alayhi. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah Allah amridhie. Na pia hii hadithi ambayo imetangulia kabla ya kuenda nyingine, Mtume sallam kama anavyosema Sheikh Fauzani, amarahum sallallahu alaihi wasallam an yusallu tahajjudahum wa nawafilahum fi buyuti. Mtume sallam aliwaamrisha kuswali wao tahajjudi zao na sunna zao majumbani, lianna hadha afdal, kwa sababu hili ni bora. Awalan liannahu ab'adu anir riyai, jambo la mwanzo ili jambo la kuswali nyumbani sunna hili liko mbali zaidi na riya. Thaniyan liannahu ya'muru albayta bidhikri llahi wa yunawwiru albayta bidhikri llahi wa ta'atihi. Jambo la pili, huimarisha nyumba kwa kumtaja Allah na hutia nuru nyumba kwa kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Hivyo kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu amesema, qala, amesema Salla Muadh bi ashabihi al-isha fatawwala alayhim, aliswali Muadh.